Wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni Jumatatu leo tarehe 19 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2024. Alhamdulillah, tumetembelewa na mmoja kati ya vijana matata anayetrend sana kwenye mitandao ya kijamii maarufu Sharifu Al-Firdaus, ambaye alikuwepo Tanga hivi karibuni katika tamasha la mmoja kati ya vijana matata sana. Hebu Sharifu, tupe taarifa tamasha la Tanga na harakati zako. Tunakuona una trend kwenye mitandao sasa hivi unaitwa ni mume wa chai, kitu kama hicho. Hebu tupe taarifa kidogo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo nimepata fursa tena kuja kwa kaka yangu, ndugu yangu, baba yangu wa khiali, mlezi wangu Alhaji Saimu Gwao hapa. Muda kidogo sijaja, lakini mimi hapa huja kuchukua nasaha, ushauri biidhnillah, na kuja hapa ni nyumbani. Niseme kwamba nina slogan yangu, nasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yani time ya Allah itakapofika, yani utapata kile unachohitaji. Hata kama umeteseka sana kwa muda mrefu, una maradhi, una shida, subhanallah, umetatazika, yani time ya Allah ikifika, yani hakuna wa kupangua. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo, yule aliyopandishwa na Allah hakuna yote wa kumshusha. Hata mumroge, mfanyaje, ujue wachawi anapokuroga kakushindwa, na yeye anakuita mchawi mwenzake. Kumbe ukisimama na Allah subhanahu wa subhana na uka kinywa chako kwa kifanza kuwa ni chenye kumtaja Allah usiku mchana, nahu lail wa annahu nahar, dhikrullah, ukadum na aulad adhkar, ya latif ya dhal jalal wal ikram, na ukawa ya hayyu ya qayyum, astaghfirullah min kulli dhanbi, ukawa unamtaja Allah ukajizoesha hizi dhikr zina desturi ya kumzoea mtu. Yani ukizizoea unaweza kupaa na dhikri. Unaweza subhanallah, mtu anakwenda Kariakoo kwa dakika 25, dhikri zikishakukaa unakwenda Kariakoo kwa dakika 5. Kwa hiyo mimi namshukuru Allah nipo na fitna zipo, hasadi zipo. Sisi hatuna wabaya, hatuna ugomvi na wale wanaotusema vibaya, hatuna ugomvi na nyie, labda nyie wanasemaje vijana shobo, yani mtu ana sisi hatuna, yani wewe si adui yetu wala si mgomvi wetu. Adui yetu mkubwa Allah akatubainishia ndani ya Qur'an, shetani ni adui wetu sisi na ni adui aliyokuwa dhahiri, na adui wetu wa pili ni maradhi na umaskini. Mimi ndo napenda sana kusema hivyo. Ziara ya Tanga imekuwa ni nzuri, tumeenjoy. Wakazi wa Tanga nimewaacha hoi, mdomo wazi. Sharifu vipi yu kijana Freemason anamwaga pesa, anafanya kadha, sehemu ambazo huwezi kwenda ukasema mimi ndio mume wa wachawi, ukawasema wachawi ni katika ardhi ya Tanga.
Sawa. Ni Tanga, sawa sawa.
Lakini nimekwenda Tanga misikiti kama misikiti mingi imenialika, lakini nilipata fursa kuzungumza misikiti mitatu au miwili au mitatu. Nikawa nasema wachawi wote ni wake zangu na wachawi wote laanatullah. Moja ya msikiti pale barabara ya 9, wanaambia Sheikh, una mada nyingine? Wachawi ni viumbe wabaya sana, na katika viumbe ambao kila siku waombea dua Sheikh Alhaji Sheikh Saimu wachawi.
Kweli kweli.
Kaka yangu, ndugu yangu unanitizama kupitia Saimu Gwao Online TV, yani hiyo sio hali yako. Yani it is not your, tunasema it is not your life. Hayo sio maisha yako. Wewe Allah hajakupanga kuwa hapo ulipo. Subhanallah, umekwamishwa na wachawi. Wewe zamani si ulikuwa unakula milo mitatu? Saimu, zamani kuna watu walikuwa na yani hali zao alhamdulillah, lakini leo hata ile shilingi 100 anaitafuta kwa shida. Manake wanga wamekufikisha hapo, nini ufanye? Tuone, tukupe mbinu, tukupe namna. Hata ukikamata pesa iwezi kukaa. Mtu anashika laki baada ya kumaliza wiki mbili hana alichokifanya. Watu wana viwanja Vikindu, wana viwanja vya Kigamboni, sehemu mbalimbali wana viwanja, lakini ukimuuliza umefanya nini, hata tofali moja hajachukua. Subhanallah, hiyo si hali yako, umekwamisha. Kwa hiyo ziara ya Tanga bado tupo, imekwenda salama.
Sharifu, mbali tukiachana na ziara ya Tanga, umekuwa unajiita mume wa chawi. Kwa nini hili jina umeamua kujiita? Maana kijana mdogo, lakini unawachokora kwa kuwaita wao, ina maana wote ni wake zako. Unajiamini nini labda?
Subhanallah, ukiwa unaye Allah, na nimethubutu kujiita hivyo sababu nawaweza. Hakuna mchawi wa aina yoyote wala mwanga wa aina yoyote Wala jini wa aina yoyote mimi atanayeweza kuniroga isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa subhanahu. Na wachawi popote pale, kwanza wakinikutana na mimi wanajua kweli mwamba kafika. Yani hata ile jina langu Firdaus, Sharif Firdaus, yani hata ukilitaja mitaani Sharif Firdaus, mtu atashtuka na huyu anaingia. Nimekuja hapa mpaka naamua kutembea nimevaa barakoa. Sababu paki gari mbali nikachukua boda. Kila sehemu Sharif, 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 Sharif. Kwa hawa wachawi mimi nawamudu na kuwaita kwamba mimi ndiyo mme wao. Kwa hiyo hata kama mtaani kwenu kuna mchawi, basi mwambie kuna kijana ndiyo mme wako wewe. Akiacha kuroga he wallah. Na mimi Sheikh Alhaj, hata nimejuzi nilikuwa na Sharifu Ahmad Al-Badawi, nikauliza fatwa. Mimi sina historia ya kuwaombea dua nzuri wachawi.
Yaani wewe huna historia.
Sina historia. Ya Rabbi, nakuomba wabadilishe wachawi, waache uchawi, wenda wakabadilika wakaingia katika taa ya ukutii wewe Allah. Wallahi mimi hiyo kidogo Allah kaninyima.
Ndio maana wewe unawaombeaje?
Na waombea wanga hata kama leo yani. Yani nikisikia msiba mtu kafa mchawi nasema alhamdulillah. Yani naomba kila siku zipatikane ajali za kugongwa wachawi. Shekhe, wanga ni watu wabaya sana. Ndio maana sisi mabingwa ambao tunajua wachawi, ili uwe mchawi lazima uwape viapo 100. Mmoja ya kiapo ujue kwamba mchawi ni mtu mbaya shekhe. Bora subhanallah. Mchawi. Ndio maana Allah akuleta aya nyingine baada ya aya hii. Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam, wanga wote motoni. Allah kuongeza excuse ila wakitubia, la, wanga ni motoni. Wanga watu wabaya sana shekhe. Ni afadhali mtu anayeuza sumu ya panya kuliko mtu anayemiliki uchawi. Ndio maana leo ukienda katika duka inauzwa sumu ya panya, anasema naam, nauza sumu ya panya. Lakini ukenda kwa mchawi, mchawi ukimwambia hakubali kuitwa mchawi, yuko tayari kwenda serikali za mitaa kwa sababu umemuita mchawi. Kuna siri gani katika uchawi? Mchawi anapokuwa katika chama cha kichawi wana viapo, wanafunga mkataba wa kichawi, viapo vya kichawi shekhe viko 100. Moja ya kiapo cha kichawi anapoingia katika chama cha kichawi ile siku ya 7, na hii hakuna shekhe wa aina yoyote anaweza kusema mambo haya hadharani. Nauliza sana kama ulivyoniuliza baba yangu, kuna nini Sharifu, kuna siri gani katika nyuma ya pazia? Mimi nina Allah subhanahu wa subhanahu. Ukimtegemea Allah basi kila kitu kinakuwa. Basi katika siri ya kichawi ya saba, kiapo cha saba, unaambiwa saa 8 ya usiku unaitwa katika almajalis al-mushrikina, kikao cha wachawi. Ukishafika utavua nguo zako, utavaa kaniki, utapewa kifu cha nazi. Ndani ya kifu cha nazi utakuta konokono pamoja na jongoo. Utasema nini hiki? Nini? Utaambiwa hicho kitu inabidi utafune. Mwanga mshirikina, kitendo cha kutafuna jongoo na konokono maanake ni kiapo, anaweza kufanya lolote pasina kumwogopa mtu wa aina yoyote. Wachawi shekhi, mchawi anapoingia katika uchawi siku ya 9 anaambiwa akafukue maiti iliyozikwa siku 40. Kama ni wa kiume atafukua maiti iliyozikwa 40, atafanya nayo tendo la ndoa. Kama ni wa kike naye atatafuta maiti ya kike ambayo imezikwa siku 40, atafanya nayo jimai, yani sex. Mtihani. Siku ya 15 upo katika chama cha kichawi. Wachawi watakuuliza uko tayari? Utasema naam. Watakwambia bado haujawa tayari, tunataka ufanye kitu cha laana. Kama ni Muislamu utaambiwa chukua juzu amma ukaitose katika shimo la choo. Wachawi watu wabaya shekhi. Mwanga anamroga mtoto aliyozaliwa leo. Mwanga anakwenda anamroga mtu anayeuza vitumbua, unamroga mtu anayeuza vitumbua mala. Mwanga anamroga imamu asiende kuswalisha. Wanga wanaroga mpaka misikitini. Tena wanga waliokuwa wabaya ni hawa wanga wanaoswali. Na tunaposema wanga wachawi washirikina, lazima uelewe mshirikina sio lazima yule anayepaa, la, hata wale waliokuwa na roho mbaya. Definition, yani roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Hawi mchawi ila awe na roho mbaya alafu ngumu. Kuna viongozi wa misikiti hawapendani. Kwani Sheikh Abasi yuko hapa Mtoro? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwani Sheikh Saimu kila mwaka anaenda haji? Acha roho mbaya. Una mwenzako amwaga pesa afanya kadha, atoa sadaka, nakwenda na support katika maulidi, na niko na barua nyingi naangalia niende maulidi hivi vipi, tuwasapoti. Kaswaida zina ghani, wana sauti nzuri, wakina Saidi Usaulela nilikuwa Tanga. Hawa tusipowapa support watakwenda kuimba katika masuala ya kina Diamond. Tuwape moyo. Hata juzi nilikuwa naangalia katika media hizi, Nilimwona dada mmoja anaitwa Sinula katana mziki, lakini kuna msanii mmoja anaitwa Joali anasema akakosea.
Sinula.
Amemrejea Allah. Hata wale wanga, mrejeeni Allah. Wanga, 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 hakuna adhabu kali kubwa atakayoipata kama mchawi.
Yote kwa yote tukiachana na hayo Sharifu, mtu atajuaje kama japo dalili mbili tatu mtu amerogwa na hawa wachawi wanga ili aweze kujinasua?
Moja ya dalili, na hii mashehe wengi hawaisemi, ukijiona wewe una ugumu wa kufanya ibada, umerogwa. Dalili ya hakuna, yani usikiliza mashehe unapata fursa kuwarekodi. Yani swala inakuwa mtihani kwenda kufanya ibada unakuwa ni mzito, lakini katika masuala ya mipira, masuala ya kilagha unakuwa nambari moja. Wewe tunasema unakuwa tayari una dalili za kichawi. Lakini moja ya dalili ya kichawi, au nitakuelekeza baadaye utajijuaje kwamba upo katika chama cha kichawi, kwa sababu kuna watu wanafanya uchawi hawajijui kwamba wapo katika vyama vya kichawi, ila ni wachawi. Ndio maana kuna wachawi wa aina tatu. Kuna mchawi aliyorithishwa uchawi. Ndio maana kuna makabila ya kichawi. Niliangalia Wasafi juzi walitoa mikoa 10 inayoongoza kwa uchawi, na mimi kuna clip na ile ndio tunaitoa hii, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufungua. Dar es Salaam sehemu 10 zinazoongoza kwa uchawi.
Dar es Salaam.
Hii ndio unakuwa wa kwanza, ndio inaizundua wewe. Wasafi wametoa mikoa 10 inayoongoza kwa uchawi. Mimi hapa Dar es Salaam hii sehemu 10 da zinazoongoza kwa uchawi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Dar es Salaam namba 1 inayoongoza kwa uchawi Buza. Buza kuna wachawi sana. Buza huko kwa Lenge sijui wapi huko kwa Mparangi kuna wachawi. Namba 2 sehemu inayoongoza kwa uchawi Buguruni. Buguruni kuna wachawi sana. Lakini namba 3 kuna sehemu moja inaitwa Manzese. Manzese kule sokoni kuna misukule. Manzese watu wanauza kuku na kuta utumbo wa kuku, watu wanalishwa nyama za watu katika soko la Manzese. Namba 4 sehemu moja Dar es Salaam panaitwa Twangoma, njia Kigamboni.
Ngoma kuna kama tajiri watu wenye uwezo.
Ina wachawi sana sana sana. Ndio maana majumba mengi Twangoma kila unapoenda lazima ukutane na ndondocha. Namba 4 hiyo. Namba 5 sehemu ambako kuna wachawi kunaitwa Chamazi.
Hii ndondocha, tupe faida ya ndondocha. Ndondocha ni mtu gani?
Ndondocha kuja kuielezea. Ndondocha ni mtu ambaye tayari anakuwa amekatwa ulimi kimisukule. Yaani unaposema ndondocha ndio umemkusudia msukule. Na katika misukule kuna misukule hai na misukule ambayo haiko hai. Wengi wanajua kwamba misukule ni wale ambao washakufa tu. Lakini namba 6 inayoongoza kwa uchawi. Uchawi. Kuna sehemu moja inaitwa kwa Aziziani, Mtongani pale. Hatari sana. Hatari sana. Huwezi kupasahau Temeke namba 7. Hizo ni sehemu ambazo tutakuja kuendelea. Hizo ni sehemu ambazo zinasifika kwa uchawi.
Yote kwa yote, Sharifu, madam umeelezea watu wanataka kujua kupata dawa zake, tiba yake, au wape sura za kujikinga kwanza, kwa sababu watu wanaangalia kwenye online, mtu yuko nyumbani, yuko nje, ajitibie kwanza yeye mwenyewe kupitia kwako.
Tutawapa tumalizie. Ajitibieje? Mtu aliyepigwa zongo la kichawi, mambo hayaendi. Kwa hiyo moja ya dalili nyingine kujijua kwamba umerogwa, umepigwa uchawi, umepigwa mazongo ya kishirikina ni kuwa una wasiwasi. Yaani muda wote unakuwa na wasiwasi. Zipo dalili nyingi sana zaidi ya 10,000. Lakini dalili nyingine ni dalili nywele zinakatika tu. Yaani nywele zinakatika. La dalili nyingine ni hali ya kuhisi kichefuchefu. Dalili nyingine ya kurogwa ni mwanaume au mwanamke kutokuwa na hisia ya jimai na kuwahi kumaliza tendo la ndoa. Yaani unawahi kumaliza kuseksi, tunasema unakuwa na uchawi. Dawa zipo. Kuna kitu kinaitwa josho, kuoga josho, zinguo, kuzingua mwili wako na kuelekeza. Tafuta majani ya mbaazi, tafuta majani ya kivumbasi, tafuta majani ya mkunazi, tafuta majani ya mnyonyo, tafuta majani ya mdula mdula.
Hiyo unawapa wenye faida hiyo.
Hizi dawa tano na wapa bai tano. Baada ya hapo nenda maduka ya dawa za asili, nunua kitu kinaitwa karaful mayit. Baada ya hapo tafuta kitu kinaitwa miski, mwaga katika sufuria moja, chemsha. Baada ya kuchemka, haina kusomea hii nia yake.
Hii haina kusomea.
Mara wengine wanashindwa kutumia dawa kwa sababu hawawezi kusoma hii. Kisha baada ya hapo utapunguza nguo, utainamia. Baada ya kuinamia ule mvuke unapopiga ila sab'atu ayyam, ndani ya siku 7, alafu kisha Utamwaga mle katika sufuria, utakoga asubuhi na jioni, wallahi utaona namna mabalaa, utaona namna mazongo yanavyoondoka. Lakini kuna watu hawazungumzi, hawasikilizwi. Wafanyabiashara msiende hivi hivi. Unaposikia kimungumungu, maana yake kile ulichokitumia, bwana, mimi naenda kimungumungu, naenda kimungumungu. Unaposikia mtu ameenda kimungumungu, maana yake hamshirikishi Allah.
Sawa sawa.
Siku hizi kuna uchawi shekhe, mtu anasimama katika duka lake kama hili, analipa flame milioni, anakaa masaa 4 hajauza. Watu wanakuja wanauliza, mpaka mtu anajaribisha.
Kweli.
Usiende hivi, usiende kinyume nyume, usiende hivyo kiolelaolela. Kuna mizizi inaitwa mizizi ya kivumbasi, wengine wanaita mwinula, lakini kuna mti mmoja unaitwa mvumanyuki, kukosa kivumbasi, au tafuta mzizi mmoja unaitwa mzizi wa mbasi kidogo ile, kabla hujaenda kazini, tafuna tafuna, baada ya kutafuna tafuna, nenda katika biashara yako. Ukisema utakuwa unasikilizwa. Kwa hiyo zipo faida nyingi sana na namna ya kuvipata na dawa zangu, maji ya jasadi, mafuta, na dawa mbalimbali. Au mimi utanipata vipi? Ukishafika katika ardhi ya Dar es Salaam, umefika katika ardhi hii ya Dar es Salaam, njoo moja kwa moja katika msikiti wa Mtoro. Hata ukimuuliza mtoto wa miaka 9 atakuonesha.
Sawa sawa.
Ukifika msikiti wa Mtoro, ulizia dukani kwa Saimu Gwao, au kwa yule mpiga piga picha, yani kwa yako nzima, kusema yule anayepiga piga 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 picha, watakuleta moja kwa moja hapa kwa Alhaji Sheikh Saimu Gwao.
Sawa sawa.
Utanipata pakunipata, wanaotoka mikoani, mnaotoka nje ya Dar es Salaam, utanipata. Dawa zangu ukizihitaji utazipata, lakini si kuzipata tu, hata mimi unataka kunipata utanipata hapa. Bado tunaendelea kukwambia wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Kabla bado wapeleke kituoni, maana wengine wanataka kwenye kituo kwa ajili ya dua, wengine wanataka waje hapa.
Kituo okay. Kituo uliokuwa Dar es Salaam hapa mjini, unapanda gari moja tu hapa sehemu moja inaitwa Gerezani, unapanda magari yaliyoandikwa Kisemvule. Ili gari la Kisemvule ukishalipanda, mwambie nitelemshe Kongowe kwa Mkolea, kituo cha dua. Unatelemshwa hapa kituo cha dua pale, ni mwendo wa dakika 2 mpaka 3. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hiyo sio hali yako, it is not your life, sio maisha yako. Wewe ndio zamani ulikuwa unasema ya Rabbi unasikilizwa, simu zinaita, lakini leo unamaliza kutwa nzima hata SMS ya mambo nini.
Kweli.
Mtu akakupromisi ndoa usimwache. Sasa Mungu usimwache huyo mtu aliyokupromisi ndoa, njoo tumpige vitu. Nafanyika la nashrah mara 11, unachukua ubani mushtaka, alafu unakuwa unainuizia ndoa yako. Huyu mtu aliyotoa, wengine wanatoa mpaka posa, wanatoa mahali na pangwa mpaka siku ya kuolewa. Ikifika bwana harusi kagaidi. Mbona gairi tu? Anagairi, lakini wakuta kaja kuoa ule mtaa nyumba ya pili ya tatu. Kuna nini?
Hiyo ndio inauma zaidi hiyo.
Tusipende sana kuhadisia neema. Tusipende sana kuambiambia watu wanaotuumiza na kutufanya tu discourage ni watu wetu wa karibu. Kikulacho kimo nguoni mwako. Kuna watu wana mizimu, wanateswa na mizimu ya makwao. Kuna watu wanatengeneza madawa, mara ukienda wakwambia wana wewe utakuwa mganga. Hapana, ndio tukuelekeze, ni majini, mashetani. Na ndoto hizi ukiota usipende kumwambia mtu. Kuna watu wanaota ndoto moja ambayo mashehe wengi wanashindwa kuifasiri. Mtu anaota anafanya tendo la ndoa. Akiamka akienda kwa shehe anamwambia una jini mahaba. Ukiota unafanya tendo la ndoa, wewe unakuwa umebakiza siku 7 kuingizwa kwenye chama cha kichawi. Unasema choo, ndio hiyo. Kwa hiyo ukiota ndoto yoyote mbaya ya kutisha, breki ya kwanza, tafuta majivu nayo, uliokuwa UK, uliokuwa Oman, hivi vitu vipo.
Majivu haya.
Majivu, majivu. Tafuta mafuta ya nazi, coconut inaitwa hii nazi, mafuta ya nazi pamoja na majivu. Utatia mle, utatikisa tikisa. Baada ya pale utasomea sura za zinguo. Qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas.
Sura za
Mara moja moja utatikisa, hata kama uwezi, nia yako tu. Ukitikisa, baada ya kutikisa unapaka. Lakini ukiota unalishwa, unakula, unakuwa unalishwa kweli. Ndoto mbili hizi hazina kutafuta shehe. Ukimwota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndotoni, umemwota kweli. Lakini ukiota unalishwa, unalishwa kweli. Maana ukilishwa, unalishwa vyakula vya aina tatu. Maanake wachawi unapokwenda katika chama cha kichawi, wanapokutana wakafukua nyama za maiti wakizila, zikabaki, haziruhusiwi kubaki, zinapitishwa katika majumba ya watu waliolala bila maombi, bila dua. Umelala tu kiolela olela, umeweka mziki ndo unalala. Basi wakija wanakulisha asubuhi, unakuta mtu ana wiki hajala mshikaki. Lakini subhanallah, mimi Jumapili ya wiki iliyopita hii, ya wiki ya jana, kuna mama mmoja kamleta mwanae kituoni, wallahi wa billahi, katapika kipande cha nyama, tena vipande zaidi ya 4. Mimi mwenyewe nimeshtuka.
Sheikh Saimu nakutana na matukio wallahi, mpaka nasema najiuliza mimi kwa namna ninavyojijua hili mimi tukio siwezi kulifanya. Hii kipaji mimi nimekipata wapi? Sema Allah subhanahu, Allah anatisha. Nakutana mambo makubwa. Kaja juzi mwanajeshi mmoja pale, yeye ni mwanajeshi mkubwa na cheo kutoka Dodoma. Basi aliamka asubuhi akakuta damu, matone matone ya damu mlangoni.
Mlangoni kwake.
Sema labda kuku, yeye kwa kuwa ni mfugaji, haya matone ya damu labda kuku, njiwa, sungura wamegombana. Subhana Malikul Qudus. Basi katika kuyatambuka yale matone, pale pale kapata kustroke mwili mzima. Uchawi upo, uchawi unauma. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atutilie sahali, na nadhani nimetoa utaratibu wa
Yote kwa yote, Sharifu, hujataja namba zako, watu namba ndio muhimu.
Namba ya simu 06 89 36 01 48. Mitandao yote ya kijamii natumia Sharif Firdausi, lakini pia katika YouTube yetu yani Firdaus TV. Tunakwambia tu wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Shukrani wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia huyo ni Sharifu Firdausi ambapo ametutembelea leo ofisini kwetu katika msikiti wa Mtoro. Hivyo tunamshukuru Mungu tumepata mawili matatu, nafikiri na nyinyi mtakuwa mmepata faida.